Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize alikipromote kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na show ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi huu wa 11, lakini hii itakuwa ni show ya moja kati ya vijana ambao wapo katika lebo ya Konde Music Worldwide, ambaye huyu hapa bwana si mwingine bali ni IBRAH. IBRAH bwana amekuja na kitu kipya. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, IBRAH bwana aliamua kwenda kufanya show kule Marekani na HARMONIZE, lakini aliwahi kurudi kwa lengo la maandalizi ya show yake ambayo inatakiwa ifanyike kule Nangwanda Sijaona, anazungumzia Mtwara, na tunafahamu kabisa kwamba IBRAH bwana ni mtu wa kule Mtwara. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa atarudi kule Nangwanda kwenda kama vile kutoa shukrani. Ngoma hii issue ili tamasha linafahamika kwa jina la IBRAH Homecoming ambayo itafanyika kule Mtwara mnamo tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11 Novemba, yani mwaka huu hapa 2021, huko Nangwanda Sijaona Stadium ambayo itakuwa kwa kiingilio cha shilingi 5000. Sasa HARMONIZE aliposti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba I can't wait to see this, proud of you my young brother IBRAH TZ. Halafu baada ya hapo akaandika kwamba Nangwanda Sijaona Stadium, ukitaka kuwa moja kati ya wadhamini wasiliana na Jose wa Mipango pamoja na Chopa TZ. Yani amedai kwamba alipromote hii show na pia vile vile akatoa nafasi kwa kampuni kadhaa ambazo zitakuwa zinataka kuwa moja kati ya wadhamini wa hii show ya IBRAH kule Nangwanda Sijaona Mtwara, basi wawasiliane na mameneja. So baada ya hapo ni kwamba kuna page hapa ya habari ikaandika kwamba bwana star wa muziki kutoka Konde Gang IBRAH TZ anatarajia kufanya show yake ya homecoming kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wa Mtwara. IBRAH anatarajiwa kutumbuiza mkoani humo mnamo Novemba 27 mwaka huu hapa 2021 ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa IBRAH kufanya show hiyo ambayo imepewa kwa jina la, inakwenda kwa jina la IBRAH Homecoming. Sasa wadhamini wameanza kujitokeza na hiki ni kitu kizuri, kinaonyesha kabisa kwamba kuna potential na pia vile vile hili swala lazima liende mjini. Kwa hiyo bwana HARMONIZE, kwa hiyo ile support ambayo ameipata IBRAH kutoka kwa HARMONIZE imekubali, yani imeanza kufanya kazi. So watu wamejitokeza na IBRAH mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti. IBRAH mwenyewe ameposti. Kwanza kabisa ameposti kuhusiana na wadhamini ambao wamejitokeza na pia vile vile ameposti kuhusiana na show hiyo, ambapo yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba ni takriban mwaka mmoja sasa toka nimeanza kufahamika kwenye kiwanda hiki cha mziki wa kizazi kipya, na ndoto yangu kubwa ilikuwa siku moja niweze kufanya show kubwa nyumbani, sehemu ambayo imenilea na kunikuza, yani Mtwara. Hatimaye historia inaenda kuandikwa mnamo tarehe 27 mwezi huu wa 11 2021, Nangwanda Sijaona Mtwara, I'm coming home. Tafadhali naomba mnipokee. So hayo yalikuwa ni maneno ya IBRAH, lakini akafanya interview katika media tofauti tofauti kupromote na vitu vingine kama hivyo, na sasa hivi kwamba wadhamini wameshaanza kujitokeza, ambapo kuna wadhamini kama watatu hivi katika suala zima hilo hilo la homecoming ya IBRAH kule Mtwara. Wa kwanza kabisa ni kwamba IBRAH ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba asanteni sana ndugu zangu Smart Gin TZ kwa kuniunga mkono na kunihakikishia na kuhakikisha kwamba wana wa kusini wanapata burudani, lakini pia na pia vile vile wanakunywa kinywaji chao pendwa cha Smart Gin TZ, twenzetu tukaijaze Nangwanda kwa kushirikiana na Smart Gin. Ameandika hivyo IBRAH. Baada ya hapo kuna wadhamini wengine tena wakajitokeza kwake kwa ajili ya kupromoti show hiyo. Hawa hapa ni Swahili Water wameandika pale na wenyewe pia wamejitokeza, ambapo IBRAH pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba pale Nangwanda sijaona tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2021, kiu tutaikata na maji ya Swahili Water. Swahili Water ndo maji rasmi kabisa kwenye eventi hiyo, so wanangu wote hakikisha unakamata chupa yako ya Swahili Water kisha tunakutana Nangwanda Sijaona. So Lakini sio hao tu peke yao, pia vile vile media, moja kati ya media ambayo ina support sana wasanii hapa Tanzania, hicho kitu ni kwamba kinakubali, kinajulikana kabisa Tanzania nzima. Hawa basi wengine bali ni TVE pamoja na EFM, ambapo na wenyewe pia kupitia ukurasa wa Instagram wa IBRAH na ukurasa wao pia wamemposti na kupromote show hiyo. Lakini IBRAH pia ametoa shukrani zake, ameandika kwamba bwana, naomba nitoe shukrani zangu kwa timu nzima ya EFM Tanzania na TVE Tanzania kwa kukubali kushirikiana na mimi kwenye tamasha langu la Homecoming Mtwara Nangwanda Sijaona mnamo tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11, yani Novemba 2021. Oya wanangu, twenzetu tukaijaze Nangwanda Sijaona kwa kiingilio cha shilingi 5000 tu. So hayo ndio yalikuwa maneno ya IBRAH TZ. Ni kwamba IBRAH moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya HARMONIZE Konde Boy, nazungumzia Konde Music Worldwide. Ni kwamba baada ya promotion zote zile ni kwamba wadhamini wameshajitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanikisha mchongo mzima na suala hilo la performance ya IBRAH kule Nangwanda Sijaona huko Mtwara. Na watu pia of course wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Jerry Ramoni amesema kwamba bwana kila la heri mdogo wangu IBRAH. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa vichekesho. Kuna mtu mwingine amekuja amemsupport, yani support imekuwa ni kubwa sana of course watu wamekuja kumsupport IBRAH kuhusiana na hiyo show yake ambayo inategemewa kwenda kufanyika huko Nangwanda Sijaona mwezi huu hapa wa 11. Hii itakuwa ni baada ya album launch ya mtu mzima HARMONIZE. Lakini pia bado hawajatoa list ya wasanii ambao watamsindikiza IBRAH katika show hiyo. Hiyo pia hilo swala pia bado tunalisikilizia tuone huko Nangwanda IBRAH ataenda na nani na nani na nani, na labda next year au mwezi huu au mwaka huu huu labda tutaona tena wakifanya vitu kama hivi kwa wasanii wengine kama vile akina Country Boy ambao pia wapo pale pale katika lebo ya Konde Music Worldwide na wasanii wengine kibao akina Angela, Kili na Chide. So hicho ndo kitu ambacho kime happen na hii ni move kubwa sana. Kwa mara ya kwanza kabisa tutamuona IBRAH akiwa analimiliki stage, anamiliki jukwaa kule Mtwara. Na ikumbukwe tu kwamba HARMONIZE ameshafanya sana show kule Mtwara Nangwanda almost kila mwaka huaga anarudi kama vile kwenda kutoa shukurani kwao kwa kufanya show pale katika uwanja huo huo wa Nangwanda Sijaona. Sasa tunasikilizia sasa kwa upande wa IBRAH naye kule Nangwanda mambo yatakuwaje? Mambo yatakuwa moto au mambo yatakuwa hovyo? Tunasikilizia tuone nini hasa kita happen katika show za mtu mzima IBRAH kule Mtwara ambapo ndio nyumbani kwao Nangwanda, ndio maana anaitwa Chinga, ni kijana wa Kimakonde huyu bila shaka. So ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.